Tuko viwanja vya Nyumbu Sekondari Kibaha Pwani. Walimu wa michezo tuko kwenye mazingira yetu haya mazuri. Sasa kama wataalamu na walimu ambao tunafundisha watoto wetu darasani, ni nafasi nzuri ya sisi pia kutoa maoni yetu au kuweza kuchangia chochote au kuweza kuona kwamba bonge la game linaenda kupigwa baadaye kati ya Black Stars na Da Young Africans. Kwa hiyo kamanda, kwa na sisi tunaweza tukajaribu kuzungumzia chochote ambacho tunakielewa kuhusiana na hao kwamba hao watu wanaenda kuonana, wanaenda kupambana hizo klabu mbili. Hebu wewe unaona kwamba huo mtanange unaenda kuwa mtanange wa aina gani?
Kimsingi mechi hii sio mechi nyepesi na lakini kuna vitu ambavyo huwezi ukavikwepa. Tumeshuhudia Singida wakicheza mechi zao, tumeshuhudia Yanga ambao wamecheza sasa hivi mechi 8, wameshinda mechi 7 na wametoa sare mechi 1.
Ndio.
Yanga wamecheza mechi zao 6 na wamecheza mechi 7 na wameshinda mechi zao zote, lakini pia hawajawahi kuruhusu goli toka kwanza.
Zao saba kama sikosei. Mechi saba hii goli wameanza
Sasa nilimsikiliza msemaji wa Singida Black Stars akasema wanaichukulia Yanga kama ambavyo wanaichukulia Mashujaa.
Black Stars.
Kozi neno hilo lilinipa utata kidogo, kwa sababu nikiangalia tunaweza tukazungumza kwamba ni kweli timu zimejipanga na timu zote zinaonesha ushindani kwenye hii ligi. Labda wamezungumzia Mashujaa kwa sababu Mashujaa alipokutana na Yanga, Yanga alishinda goli 1 kwa shida, lakini Singida Black Stars imetoka Mbarali ikiwa EF.
Ndio. Ndio.
Na EF katika misimu miwili iliyopita, msimu ule ndio timu ya kwanza iliyoenda kuiharibia Yanga unbeaten ya mechi 40 na kitu,
Na ikiwa timu ambayo iko kwenye msimamo yuko chini kabisa, saizi iko juu.
iko chini. Sasa msimu uliofuata ikaifunga tena Yanga goli 2-1, wakati Yanga wakiwa wanatangulia kupata goli.
Ndio.
Sasa ingawaje walivyokuja Dar es Salaam wakapoteza na wao ule mchezo. Sasa kwa sasa hivi tunaizungumzia Yanga ile ile, tunaizungumzia Singida Black Stars ambayo imetransform kutoka kwa EF.
EF.
Siwezi kukubaliana na maneno ya msemaji anayesema Yanga anailinganisha na Mashujaa.
Na hapo hapo ni jaribu kukuongezea kitu.
Ndio.
Ukumbuke msemaji wa Yanga ana tabia ya kuchukua zile clip za wachezaji wa timu pinzani au wasemaji wa timu pinzani na kwenda kukisikilizisha kikosi chake wachezaji wao wa Yanga wenye hasira kubwa, kwa kama anawatengenezea sumu.
Yaani kama anawatengenezea hasira hivi ili wa yes.
Unahisi hilo bado unapata picha gani?
Nafikiri hicho ni kitu ambacho kinawafanya wachezaji, kinawaongezea wachezaji nguvu ya kupambana. Kwa sababu kama tunavyojua mchezo wa mpira wa miguu wanasema ni mchezo wa wazi, lakini ni mchezo ambao unachezwa nje ya uwanja lakini pia ndani ya uwanja.
Ndani.
Kwa hiyo ndio maana unajikuta tunakuwa na wasemaji ambao kazi yao kubwa utakuta ni wahamasishaji. Kwa hiyo yale maneno pia huwa yana madhara kwa wachezaji au kwa wahusika wa mechi. Kwa hiyo maneno hayo mimi nafikiri yanawapa wachezaji wa Yanga nguvu, na ndio maana unawaona wanajitahidi kupambana ili kupata matokeo kwa maana kwamba pengine wanataka kuziba yale maneno yaliyotangulia.
Kama nakumbuka mchezaji wa Simba striker yule Ateba, wakati wanamuhoji kuhusiana na defense ya Yanga, alisema mimi kazi yangu ni kuscore, ni kufunga.
Ni kuscore kaingia
Siku ya siku walikaingia kwenye kinyi wakamtaiti, akuondoka na goli.
kuondoka na goli. Lakini sema tu kwa sababu haya maneno kwa wasemaji hapo, ila ukijaribu kuangalia hivi vikosi vinavyoenda kukutana, ukipima level ya mchezaji mmoja mmoja utajikuta kuna kitu Yanga ambacho wamekifanya msimu huu ambacho sisi kwa macho ya kawaida sio rahisi ukakipatia picha. Kwa maana kwa nchi yetu tunajua kuna timu ambazo zina upinzani mkubwa mbili, Simba na Yanga. Ni kitu ambacho hakijazoeleka sana huko nyuma Kwamba timu kama Yanga inaweza ikachukua wachezaji ambao Simba amewaacha halafu wakawaweka kwenye kikosi. Lakini ukijaribu kuliangalia lile swala kwa undani, ina maana uchukuaji wa wale wachezaji ambao Simba amewaacha ukawapeleka kwenye kikosi cha Yanga kuna faida mbili ambazo ni za haraka sana.
Mbili.
Yanga anashiriki mashindano ya kimataifa. Wachezaji wanaochukuliwa Simba ni wachezaji ambao wameshiriki mashindano ya kimataifa na kuifikisha Simba kwenye mafanikio ya robo fainali mara 4 mfululizo mashindano ya CAF.
Mfululizo.
Ina maana tayari Yanga anachukua wachezaji ambao ana take advantage kwamba watamfikisha kwenye level nzuri ya mashindano ya kimataifa kwa sababu ya uzoefu walionao.
Walionao
Lakini pia wachezaji hao tayari washaizoea ligi ya ndani. Kwa hiyo kunakuwa na utofauti na Simba ambaye anaenda kuchukua wachezaji wapya kuwaleta kwenye kikosi. Inawezekana amezoea mashindano ya kimataifa lakini asifanye vizuri kwenye ligi ya ndani na ikamchukua muda kwanza mpaka aje kufanya nini? Kuzoea.
kukopo yale mazingira
Naona kuna mazingira. Lakini hawa na maana ni jiwe moja ndege wawili.
ndege wawili. Lakini pia ukumbuke kwamba kuna Uchebe akiwa na experience ya kuwa kocha mwenye mafanikio Simba.
Na ndio.
Sasa saizi ndio ana Black Stars bro.
Mimi nafikiri mpira bwana una mambo mengi. Kuna saikolojia, kuna kazi ya kocha, kuna kazi ya wachezaji, kuna uhamasishaji. Sawa. Sasa hivi vitu vyote vinapo coordinate ndio vinatengeneza mafanikio ya timu. Lakini kitu ambacho mimi nafikiri ni kitu kikubwa sana, sawa, kwenye mpira, huwa nawaza vitu viwili. Management ambayo ndiyo inayoweza kukufanya wewe kuwa na kikosi bora.
Sahihi.
Sasa kitu kinacholeta matokeo kwanza ni kikosi bora. Sawa. Sasa ukiangalia kikosi cha Singida Black Stars kina wachezaji wazuri, lakini kiukweli sio wazuri wa level ya uzuri wa wachezaji uliopo Yanga. Ingawaje kitu ambacho nimejaribu kukiangalia sana, wachezaji wale wanakuwa na discipline sana na shauku ya kushinda mchezo wanapoingia uwanjani. Mimi nafikiri hicho ndo kimekuwa kitu ambacho kimewafanya Singida Black Stars kufikia walipo kwa msimu huu kuwa na mafanikio mazuri, kwa sababu wanapoingia kwenye mechi wanaiheshimu. Kuna wakati wanaingia kwenye mechi zingine unaona kabisa wanachezewa mpira, lakini wao wako focus na matokeo. Wao wanatafuta matokeo. Sasa sijui na nyie watu ambao mmekuwa mkifuatilia sana ya mambo, lakini kama naweza kuwa nagawa asilimia, nadhani naweza nikaigawia Yanga asilimia 70 na 70 za ushindi, halafu Black Stars nikaiachia 30.
30. Umemsikia maoni yake, nadhani yuko sahihi. Kwa sababu nadhani ni mwanasoka yeyote yule ni lazima hilo gap linaonekana. Hata ukiangalia mafanikio ya Black Stars na Yanga, inaonekana kabisa kwamba Yanga hata investment yake ni kubwa. Lakini labda kitu kingine ambacho mimi ningeweza kukizungumzia kwa hii game inayochezwa leo saa 2. Unajua wachezaji wakubwa bwana huwa wanacheza game kubwa. Wachezaji wa Yanga ni wachezaji ambao kwa sasa ukiona watakavyokuwa wanacheza na Ken Gold, walivyokuwa wanacheza na Ken Gold ambao yuko mkiani, na wanavyocheza na timu ambazo zina level ya chini ni tofauti wanapokuja kucheza na game kubwa. Mfano kama hii game ya leo ambayo akiwa Black Stars yuko pale juu, wanataka kupanda wao pale, uchezaji wao na maturity yao ya wachezaji mmoja mmoja, determination yao ni kubwa sana. Kwa hiyo sioni kama Black Stars ana nafasi yoyote ile ya kupata matokeo mbele ya Yanga. Tena akijichanganya hapo, kuna hasira zilizopo hapo, zile za kutoka kwa EF zile.
Ndio.
Kwa hiyo zile zinatengeneza pia tension kubwa kwa Yanga namna ya kuweza kukabiliana nao.
Na nikukumbushe tu kitu kwamba mara nyingi mechi ambazo Yanga amehamishiwa kupelekwa Zanzibar huwa anafanya vizuri. Lakini pia nimependa sana kauli ya msemaji wa Yanga, kama inaweza ikawa na uhalisia. Anasema wanasubiri kuwa wanamshusha aliyeko juu yao baada ya wao kumfunga.
Baada ya wao Kwa sababu kukaa pale juu ni lazima wamfunge wao.
Kumfunga, yani
Sio sare wala sio vyovyote.
wamfunge wao ndo wamshusha akae, kwamba wamechukulia kwamba wakati wanaenda kukutana na Simba kwenye ile dabi ya tarehe waliocheza tarehe 19, Yanga alikuwa, Simba alikuwa juu ya Yanga.
Chini. Hiyo waliocheza hiyo. Ndio.
Baada ya kumfunga kamshusha.
Chini, yeye akapanda juu.
Kwa hiyo anasema sasa ili kumshusha Singida Black Stars ni lazima umfunge ili uweze kukaa juu yake.
Ni lazima umfunge. Ndio. Yes, na saizi ana point 22, Yanga ana 21.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama inakuwa sare, yeye anakuwa na 20, Yanga anakuwa na 22, yeye anakuendelea kuwa juu akiwa na point 23.
Kwa hiyo anakuwa
Kwa njia pekee ya kumshusha ni yeye Yanga kumfunga ili yeye kwenda juu.
kwenda mpira unadunda, lakini nafikiri kwa maturity ya wachezaji waliopo pale Yanga, kwa sababu unaweza ukaona kwa mfano kuna vitu vya kawaida tu ambavyo vinaonekana kwamba unapochukua mchezaji mmoja mmoja unamfanyia substitution MVP wa ligi msimu ulioisha, si ndio? Unamuingiza Chama ambaye sio MVP, lakini profile yake kwa timu aliyotoka ni kubwa sana, sawa.
Alikuwa MVP
Unamtoa labda Chama, si ndio? Unamuingiza Pacome, si ndio? Ambaye ukiangalia kwa level ya uchezaji wake inakuwa ni mchezaji ambaye unaweza ukamlinganisha na wachezaji wachache sana waliopo Black Stars.
waliopo Black Stars.
Nadhani Black Stars hakuna, niseme tu waliopo kwenye ligi yetu. Unasikia? Kwa hiyo kuna vitu unaviangalia ukiachana na hilo, lakini kitu kingine nimekiona timu ya Yanga ambacho pia nafikiri inakuwa pia ni kitu kingine kinaibeba, inaonekana Yanga mtu wa fitness yuko vizuri sana, kwa sababu wanacheza mpira namna wanavyoanza, spidi wanayoanza nayo ndio spidi ambayo wana uwezekano wa kumaliza nayo. Hawana zile injury za kusababisha substitution za lazima. Sasa hiyo inatengenezwa na fitness level ya wachezaji.
Lakini pia hujazungumzia, nadhani umeangalia baadhi ya game za Black Stars kwamba wale Black Stars kwenye uchezaji wao wa game zote walizocheza walizoshinda, nadhani wameshinda 7 na wana sare 1.
Yeah.
Kwenye zile game walivyocheza ni timu ambayo inacheza kitimu sana. Ina wachezaji ambao wana kichaa cha kupambana. Ni wachezaji ambao wana spirit ya fighting ni kubwa sana kuliko hata Black Stars ambao tulikuwa tunaizoea. Ina wachezaji wakubwa, lakini saizi ina wachezaji ambao ni kama wa kawaida, lakini wanapambana sana.
Yeah.
Hiyo haiwezi kumletea Yanga madhara kweli, kwa sababu namna tu ya ile timu inapokuwa inapambana hivi.
Mimi nafikiri pambana kwenye soka mpira huu umegawanyishwa katika sehemu tatu. Uwanja umegawanyishwa katika sehemu, tuna defensing zone, tuna midfield zone, lakini tuna attacking zone.
Tatu. Attacking zone.
Sasa shida moja ambayo huwa inaharibu mifumo ya watu kwenye timu, inawezekana wewe attacking zone yako ina uwezo mkubwa, si ndio? Midfield ina uwezo mkubwa, defensing zone ina uwezo halafu mimi attacking zone yangu ina uwezo mkubwa, sawa.
Mkubwa. Mkubwa.
Maybe midfield nikikompare na wewe naona mimi kidogo uko yes, alafu nikienda kwenye defensing zone naangalia, nalinganisha defensing zone yako na attacking zone ya kwangu, naona kuna kuwa na utofauti.
Iko chini. Tofauti.
Kwa hiyo hii inaipunguza ile timu, kwa mfano kama wanavyocheza Black Stars, ina maana kuna wakati watashindwa kwenda, sawa, kwa sababu ya wale watu ambao wanaelekea golini kwao. Unaona? Kwa sababu hamwezi mkasema tu twende kutafuta matokeo wakati kuna watu hatari mnawaacha wanaelekea kwenye lango lenu.
Kwenye lango lenu.
Sawa. Sasa kinachofanyika kwanza ni nini? Ina maana lazima mweke mkakati wa kuanza kudhibiti hawa watu wasifike golini kwenu. Na mnapoweka mkakati inaweza ikawa lazimu nyie kuja wengi, si ndio? Ili kuwazuia hawa watu wasiende kwenu. Sasa ile hali ya kuja kuwazuia hawa watu wasiende kwenu, na maana nyie mmepunguza nguvu kule kwenu mbele, sehemu ya kwenda kuwataka. Unaona? Kwa sababu kiuhalisia kweli ukilinganisha midfield ya Yanga na attacking Ina ubora, hayo maeneo mawili yana ubora kuliko midfield ya Black Stars na defensive zone ya Black Stars.
Black Stars
Kwa hiyo hapa lazima kazi iwe kubwa. Kazi katikati na huku nyuma kwa Black Stars lazima kazi iwe kubwa.
kubwa
Sasa ikisha kuwa kubwa huku kazi, ina maana kwenda kule inakuwa ni changamoto.
inakuwa ni changamoto.
Inakuwa ni changamoto. Inakuwa ni changamoto.
Labda kwa kumalizia nilikuwa natamani uelezee kitu kimoja kidogo kwamba hivi wewe unapata picha gani kwamba hivi what if Yanga anafungwa leo, unafikiri watu watahisi nini? Watakuwa na majibu gani? Unahisi watakuwa wana upeo gani au watajaji nini kuhusiana na ubingwa? Na what if Yanga anamfunga Black Stars leo, watu wataizungumziaje au wataichukuliaje au yani itakuwa kwenye mazingira yapi Black Stars kuielezea?
Kwenye soka kuna watu wa aina tofauti. What if Black Stars anamfunga Yanga? Hiyo itakuwa ni story kubwa. Sawa? What if Yanga anamfunga Black Stars?
Black Stars.
Sio story kubwa. Si ndio? Pamoja na ile performance nzuri alionayo na ile hali ya kumaintain matokeo ambayo ameyapata Black Stars, akifungwa na Yanga, hiyo sio story kubwa, si ndio? Lakini Black Stars huyu ambaye ameonyesha performance nzuri na anaongoza ligi, sawa, akimfunga Yanga itakuwa ni story kubwa. Sasa ni kwa nini? Mimi nafikiri ni kwa sababu ya hizi perception tulizonazo sisi. Unaona? Kwanza wale coaches, swala la Black Stars kumfunga Yanga, wao wanajua hiyo ni hali ya mchezo na mpira ndivyo ulivyo. Lakini sisi mashabiki kwetu hatuamini kwa especially nizungumzie kwa mashabiki wa Yanga, hawawezi kuamini katika Black Stars kumfunga Yanga.
Yeah.
Sasa ni kwa nini Black Stars akimfunga Yanga inakuwa story kubwa? Ina maana kuna timu zimefungwa na Yanga, sawa, alafu zinajua zenyewe ziko level ya juu kuliko Black Stars, si ndio?
Kuliko Black Stars.
Lakini leo Black Stars anapata matokeo mbele ya Yanga. Huwa tunasahau, lakini hiyo ndio hali ya mchezo yenyewe, ila huwa tunasahau. Kwa hiyo ndio maana watu wa zile timu wote watakuwa wanaweka jicho hapa, labda kwa nini ya, kwanza watakuwa na furaha kwanza kumuona Black Stars akimfunga Yanga, ina maana kuna kitu kwao, yani inakuwa kama lilifu fulani hivi, wanapata kitu cha kuzungumza, kwa sababu Yanga wanapata nguvu ya kuzungumza kutokana na performance walionayo. Hawajaruhusu goli, lakini wamewapiga wale ambao wangekuwa wanazungumza nao, wanabishana nao, si ndio?
Okay.
Sasa
Kwa hiyo kumbe haitakuwa kwenye maana ya kwamba watakuwa na wenyewe Yanga sasa wamedondosha point, wamewapa wale unafuu wale ambao walitarajia.
hapana, hapana, kwa sababu kimsingi tukiangalia timu yoyote inaweza kupoteza matokeo, timu yoyote kwenye mchezo. Ukiangalia hata hizi mechi Yanga wamecheza hapa hivi karibuni, ukiangalia kuna yani wamekuwa wanapata matokeo kwa shida. Ukiangalia mechi Simba walicheza kabla ya dabi pale, wamekutana na Coastal Union. Sasa ukianza kulink hivyo, unakuta ukubwa wa timu na matokeo kwanza ni vitu viwili tofauti, si ndio?
Tofauti.
Mimi nafikiri kinachotengeneza matokeo ni spirit ya mchezo husika.
Okay.
Spirit ya mchezo husika.
Husika.
Hizo mbinu zingine zinakuja zinaingia, lakini kinachoanza kwanza ni spirit ya mchezo husika.
Husika.
Tumeheshimu vipi mchezo? Unaona, na ninajua Black Stars of course, kwanza niseme tu wanatakiwa waiheshimu Yanga, kwa sababu Yanga pamoja na ukubwa wao wanatumia hivyo vitu vyote. Wakati wa kuheshimu wanaheshimu, unaona, wanaheshimu kabisa, unawaona wanaheshimu, alafu wakati wa kukufuata wanakufuata.
Wanakufuata.
Lakini kitu ambacho kitaendelea kuzitesa timu nyingi nadhani kwa mchezo wanaocheza Yanga, kuna timu zinapiga pasi nyingi kwenye ligi, lakini unakuta timu inapiga pasi kwenye half yake. Lakini Yanga wakianza kupiga pasi wanakuja mpaka kwenye half yako na wanapiga pasi penetration kuelekea ni magoli. Kinachowakumba tu wana create nafasi nyingi, lakini wanatumia chache. Kwa hiyo kama wataanza kurekebisha kwanza pia hilo swala, Sawa? Kwenye mechi kama hizi wana uwezo, kwa sababu utaangalia watatengeneza nafasi nyingi. Kinachobaki sasa ni kuzitumia zile nafasi. Sasa hizi timu zingine ambazo inakuwa imekuja na kama inakuwa imeheshimu mchezo, inaweza ikatengeneza nafasi moja ikawa goli. Wewe ukatengeneza nafasi sita usipate goli.
Na usipate goli.
Kwa hiyo mpira unadunda, yoyote anaweza kupata matokeo. Lakini katika uhalisia nafikiri hizi ni timu zenye weight mbili tofauti.
Ah. Oh, kwa hiyo bwana ngoja tuone kwa sababu nadhani pia baada ya hili tukio lilivyopita, tukio la Simba, tuliona upepo ulivyokuwa na picha tukatengeneza vichwani. Na nadhani baada ya hii tena game ya Black Stars kuna picha tena pia tutaongeza kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Black Stars na kwa ligi kwa ujumla.
Kwa wale wapenda burudani, mimi kitu ninachokifikiria mechi ya leo kwanza itakuwa ni ya burudani sana.
Sana.
Itakuwa ni yenye burudani sana kwa sababu nafikiria tutaona mpira.
Sana.
Na hizi timu kubwa zinapokutana na wapambanaji ndiyo sehemu zinapoonesha mpira.
Ndio.
Kwa hiyo kama wasemaji wa hizo timu walivyozungumza, kama viongozi wa hizo timu walivyozungumza, mimi nafikiri kinachobaki sasa ni kuwataka mashabiki kwa wingi huko uwanjani, huko vibandani na huko nyumbani. Sasa kinachobaki ni kukagua kifurushi kama kipo, ili usiweze kukosa burudani hii. Maana kwa kweli nafikiri kwa mechi hii, kwa pressure ilionayo, sio mechi ya kusimuliwa.
Usisimuliwe sana. Ah, kabisa, kabisa.
Hii sio mechi ya kusimuliwa. Hii ni mechi ya kutazama wewe mwenyewe ili lolote litakalokuwa limetokea tutakapokuwa tunazungumza baadaye, na wewe uwe na cha kusema.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri ni kuwakaribisha tu watu sehemu mbalimbali za kuangalia hiyo mechi ili wakatizame hii burudani ya leo.
Bonge la game. Na wamesema na wamesisitiza vizuri, wamesisitiza sana kwamba Black Stars yuko pale sio kwa bahati mbaya, sio kubahatisha, ni kiuwezo.
Mimi nafikiri pia
Naye Yanga amesogea pale sio kwa bahati mbaya, ni kiuwezo. Bonge la game leo.
nafikiri watu wanaotengeneza sasa, tulipofikia sasa hivi, labda baada hata ya matokeo ya leo, wale wataalamu wanaweza wakaanza kuangalia wakaweka pia, inawezekana kuna dabi nyingine inaweza ikatengenezwa kati ya Yanga na Black Stars iliyohama kutoka EF.
Oh, majina.
Wanaweza wakaitafutia jina kwa sababu kama matokeo yanaweza yakaendelea kuwa na hizi varieties kwamba kukutana nyumbani Black Stars anashinda, labda kikutana nyumbani Yanga anashinda. Sasa hizo ndizo nadhani hivyo ndivyo vitu vinavyopelekea kutengeneza dabi.
Naam, naam.
Matokeo ndicho kitu kinapelekea kutengeneza dabi. Kwa hiyo wataalamu wenyewe wanaweza wakaangalia na wakatoa, lakini kikubwa tukaangalie mechi.
Bwana, mi Addison Mbugi kutoka Nyumbu Sekondari Kibaha Pwani. Ndugu yangu hapo.
Mimi naitwa Acid Vedastus, po Nyumbu Sekondari. Sisi ni watu ambao huwezi kututenganisha na sports.